Baraza hilo limesema masuala yaliyoangaziwa katika mkataba huo yataleta gharama kubwa katika kaunti, jambo ambalo halijazingatiwa kwenye bajeti ya mwaka huu.
We saw, especially for the KMPDU, that Governor Ongwae had already actually signed. It's only His Excellency Governor Wycliffe Oparanya, the chair, who did not sign. But now they are telling us even that one does not stand, that we are supposed to go and sign the return to work formulas with individual counties. And then you wonder, the communication they did yesterday was in the recognition that the Council of Governors is the authority that speaks on behalf of the 47 counties. When it comes to something that does not suit them, then it is no longer convenient for them to use the Council of Governors, and now they want to tell you to go back to the counties. So it has become a tool that is used to frustrate health workers whenever we are trying to advance very genuine issues.
We want to call the country to rethink twice that it is not normal that since 2013, when devolution took place, we have had more than 103 strike on the same issues, but no resolution, no answers to it. So therefore, it is a time to rethink whether we need to centralize management of the human resource for health and the health system at large. If that one is the cause, then we want to hear what the president have to say about it. We want to hear what the Right Honorable Raila Amolo Odinga have to say about it, and not anything to do what the Governor's Council are proposing.
Na wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wanadai kwamba wanatishiwa kurejea kazini licha ya kwamba mgomo wao bado unaendelea. Tobias Chanje amezungumza na baadhi ya wahudumu hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mombasa ingali imelemazwa kutokana na mgomo ambao umekuwa ukiendelea baina ya wahudumu wa afya tangu mwaka jana. Kufikia sasa wahudumu wa afya wameshiriki kwa zaidi ya siku 60 katika mgomo huu ambao umekuwekwa, wakilalamikia tu maswala kadhaa. Tulikuwa tukizungumzwa naye katibu wa muungano wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa ambaye ni Peter Maroko, labda kutupatia tu picha kamili ya jinsi hali ilivyo katika kaunti hivyo Mombasa. Kwa upande mwingine, wauguzi wanasema kuwa wamepewa barua za kuonyesha ni kwa nini wanashiriki mgomo huu, na ile hali wahudumu wa afya nao wanasema kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa imekuwa inatumia vitisho kuhakikisha kuwa wamekatiza mgomo huu. Lakini kwa sasa tushiriki tu mahojiano yetu ya moja kwa moja na Peter Maroko, labda kutueleza tu zaidi kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti ya Mombasa.
Ni kwamba mgomo leo ni wiki ya 8 tangu tuanze mgomo wa Mombasa na ni wiki ya 4 ambao ni mgomo wa national. Serikali ya Mombasa imejikokota kwa njia ambayo ni ya kuhuzunisha, especially ukiangalia upande wa wale wakaaji wa Mombasa ambao wanateseka kutokana na kutokuwa sisi kazini. Tumekuwa na mazungumzo ambayo hayajaweza kuwa na mwafaka wowote. Ni kwa nini? Sababu ni kwamba serikali ya Mombasa haijaweza kuleta mazungumzo ambayo pengine yana mwelekeo wa kuhakikisha kwamba pesa zile ambazo sisi tunadai wameweza kulipa. Ni kwamba sasa ni miezi 4 tunazowadai malipo yale ambayo inaitwa remittances, na hii ni malipo ambayo yameweza kuumiza wafanyikazi wa Mombasa sana, kwa sababu wale ambao wako na loans upande wa Equity, I mean Cooperative Bank na KCB, ni kwamba mishahara zao ambazo zile ambao wameweza kulipwa kwa mwezi wa 10, 11 na sasa 12 ambao tunatarajia kwamba watakuwa wanalipa, ni kwamba zile banks zinakata zile pesa ambazo zinalipwa kwa zile akaunti zao, na wengine kama Cooperative Bank walinyimwa hata ku access zile akaunti zao. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaumiza mfanyikazi kwa Mombasa, na tungeomba kwamba serikali ya Mombasa itafute njia mbadala ambayo ya kusuluhisha jambo la mishahara upande wa Mombasa. Na tumeweza kujua kuangalia kwamba sisi pekee yetu tunaumia kama wafanyikazi wa Mombasa. Ni kwamba hata wale ambao wanafanya usafi, watu wa security wana lalama zile zile kama sisi wetu zile zetu ambazo tuko nazo, na wengine hawawezi hata kupata NHIF.
Especially hao wenye wanafanya kazi za usafi na security, kwa sababu ya kwamba serikali ya Mombasa haijaweza kulipa zile pesa ambazo zinastahili kwa zile institution ambazo zinastahili. Na ombi letu kwa county secretary hapa Mombasa na governor ni kwamba sisi jambo lolote ambalo wanaweza kuchukua ili kufuta watu kazi, kusulutisha watu warudi kazini, sisi tunawaangalia tu na hatuwezi sikiza jambo lolote ambalo linatoka kwa upande wa serikali. Jambo ambalo sisi tungeweza kukubali ili turuhusu kurudi kazini kwamba waweze kufanya yale malipo. Na mambo ya mgomo ambao ni wa kitaifa ni kwamba tunaangalia kwamba Council of Governors wameweza kusema kwamba hawawezi hitimisha ile ahadi ambao walipeana kwa mazungumzo ambayo yalikuwa kati yao na madaktari na clinic officers. Ni kwamba tunashindwa kwamba kwani wakati walipokuwa wakifanya mazungumzo walikuwa wanaangalia wapi, na mpaka sasa tena wameweza kusema kwamba hawawezi timisha yale matakwa ambayo yaliweza kukubaliwa. Na ombi letu sasa kwa wale sisi kama wauguzi ambao leo tuko na mazungumzo tena na serikali ni kwamba hatuwezi kubali mazungumzo yote ambayo hayatakuwa na mwafaka ambao utahakikisha kwamba shida zile ambazo sisi tumekuwa tukipitia kama wauguzi hapa Mombasa na country nzima yamesuluhishwa. So tunaomba kwamba waweze kuhakikisha kwamba sisi kama wauguzi tumepata risk allowance ambayo tumeitisha ni shilingi 30,000, na pia wahakikishe kwamba kuna ile group life insurance ambayo itahakikisha kwamba wale wenzetu ambao wameweza kufa kwa ugonjwa wa corona wameweza kupata compensation. Na hili ni jambo ambalo liko kwa sheria na hatuhitaji mazungumzo kuhakikisha kwamba wafanyikazi wamekuwa compensated. Wafuate ile sheria ambayo iliyoko ambayo ni ya miaka na miaka ambayo imekaa, wahakikishe kwamba zile familia ambazo wamepoteza maisha ya wapendwa wao waweze kupewa malipo ambayo yanastahili ili waweze kuendelea na maisha, kwa sababu walikuwa wanawategemea wale ambao wamekufa kwa maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo si jambo ambalo tunahitaji kuketi chini tuzungumze, ni serikali inafaa kufuata, kwa sababu kisheria ni kwamba serikali ndio inafaa kuhakikisha kwamba wale ambao wamekufa kazini kwa sababu kifo ambacho kinatokana na hali ya kazi wamelipwa, na hii si jambo ambalo tunaweza keti chini na tuongee.
Naam, shukrani kabisa na kila laheri. Naam, amekuwa katibu wa muungano wa wauguzi katika kaunti ya Mombasa Peter Maroko akituchorea tu picha kamili ya jinsi hali ilivyo kwa sasa katika kaunti ya Mombasa katika sekta hii ya afya ambayo tangu mwaka hiyo jana wamekuwa wakishiriki mgomo kwa takriban zaidi ya miezi miwili wakitaka nyongeza mishahara na marupurupu mengine ambayo nasema wamedai kwa muda mrefu sana. Kutoka hapa mimi ni Tobias Chanji.
Asante sana.